Dhidi ya Olympiacos, bila shaka wangekuwa wamejiunga na PSG na Manchester United katika kuwa kileleni, lakini alama 12, lakini kwa sasa wapo kidedea kundi hili la da, lakini kwa jumla alama 10.
PSG tayari na Bayern.
Barcelona wanafuatwa karibu na Juve, kisha Sporting, Olympiacos wana alama 1. Sasa unazungumziaje kundi hili la da?
Wakati na utangaza
Angalau Olympiacos wana alama bwana. Kuna makundi ambapo hata
na Olympiacos wajua walikuwa jana kwa sababu ya hiyo sare na Barcelona. Nikiutangaza mpira wa Man U jana na Benfica, kuna msikilizaji alinitumia arafa. Arafa ilisemaje? Hasani Barcelona jamani, nikajua nkugumu. Sasa nimeangalia jinsi mchezo ulivyokuwa. Barcelona walikuwa na mashuti mangapi kwenye shabaha? 9. Asilimia mchezo 70. Unazungumzia mara ya kwanza katika muda wa miaka 5 Barcelona amemaliza mechi hatua ya makundi bila kufunga bao.
bila kufunga.
Ule ukuta uliowekwa na Olympiacos, acha ule wa Berlin.
Parking the bus. Na tuangazie basi michuano ya leo Hassan, maanake klabu bingwa bara Ulaya endelea hii leo, na tuangazie kundi la E.
Naam. Naam.
Naam, michuano ya leo hii kundi la E, Liverpool atachuana na FK kunradhi NK Maribor, Sevilla atakutana na Spartak Moscow. Tuangazie basi kundi hili likoje, maanake nani ambao wapo kileleni kundi hili la E, nani ambao wanavuta mkia kundi hili, maanake leo Liverpool, NK Maribor. Zungumzia kidogo tukisubiri pengine msimamo wa kundi hili.
Naam, jedwali lilivyo. Sevilla wapo tabani kama tu wenzao Atletico Madrid, lakini nilifurahi sana Liverpool ilipopata ushindi wa magoli 7. Unakumbuka kule Slovenia dhidi ya Maribor. Kwa hiyo wakipata ushindi leo watakuwa wamefuzu hatua hiyo nyingine. Na yale mabao 7 waliweka historia ya wao kufunga mabao mengi katika mechi za Europa. Lakini naangalia ili kundi tangu hapo ulitarajia Liverpool na Sevilla?
Captain, sijui tusimame tupate jedwali msimamo wa kundi hili la E, msimamo nani?
Naam. Kama
Maanake tunajua tayari Liverpool kutana na Maribor, Sevilla kutana na Spartak Moscow, nani ambao wako juu, nani ambao wako chini?
graphics.
Naam, Liverpool, Spartak Moscow, Sevilla, Maribor. Hassan, endelea.
Gumu, angalia 5 5 4. Manake kila mmoja anaweza akafuzu kutoka kundi hili. Manake Liverpool ana nafasi sawa na Sevilla, sawa na Maribor. Ukiangalia makundi mengine pengo ni kubwa. Lakini hapa naweza fikiri ni kundi ambalo walijua hizi timu zote zinacheza daraja kiwango sawa. Liverpool, Sevilla, Sparta. Na unajua pia Jurgen Klopp amekuwa na ubishubishi mwingi kuhusiana na kikosi chake, ngome yake. Watashinda ndio Liverpool, lakini swali ni je, watakubali pia wao kufungwa bao ile ngome ya Liverpool? Unajua hali ilivyo, ingawaje watapata ushindi dhidi ya Maribor.
Sevilla.
Sevilla watapata ushindi na imani, watapata ushindi nyumbani dhidi ya Spartak Moscow. Vinginevyo hili kundi litakuwa ni la Liverpool na Moscow.
Tuende kundi la F kwa haraka haraka ndio angalau tupate nafasi ya kusoma jumbe. Na Napoli watachuana na Manchester City, Pep Guardiola. Kisha Shakhtar Donetsk wakabaneko na Feyenoord, kundi la F.
Imenishangaza sana Feyenoord msimu huu, haswa ilipopigwa nyumbani na Shakhtar mkondo wa kwanza, sasa hivi yuko ugenini. Au unakumbuka Napoli Man City, nakumbusha nani? Jana Roma na Chelsea.
Chelsea.
Mtoto kutoka Uingereza amekwenda Italia. Huyu ni mwingine wa Uingereza pia anakwenda Italia.
Italia.
Kama ilivyokuwa wakati ule Liverpool ilipokwenda Urusi sawa na Man U. Unakumbuka? Liverpool ikienda kucheza kule na Shakhtar na Man U ikienda kucheza na Benfica.
Ubashiri.
Man City ilifunga Napoli 2-1 na Pep Guardiola alisema kwamba hajaona timu nzuri kama Napoli, na hata angalia kule Serie A wanavyocheza Napoli.
Wazuri sana bwana.
Mbona nahisi kama si sare Napoli watapata ushindi? Pamoja na kwamba City ni timu nzuri Hassan.
Shakhtar Donetsk na Feyenoord wasema
Manake unajua Napoli ikipoteza itakuwa imeaga mashindano. Ndio maana nasema lazima wapate ushindi angalau kurudi kusukumana na Donetsk.
kufufua matumaini.
Lakini City wanahitaji tu sare kuingia hatua ya 16 bora.
Kwa hivyo wamepigia upatu Shakhtar Donetsk kutoa ushindi
Na pia Napoli japo ngumu, sijui kwa nini naona raha ukishinda Napoli mimi.
Napoli. Kundi la G hili Besiktas dhidi ya Monaco, FC Porto dhidi ya RB Leipzig.
Kuna timu zimeumia msimu huu. AC Milan, Dortmund, Atletico Madrid, Sevilla na hii Monaco, haswa baada ya kuwauza kina Mbappe na wachezaji kama hawa. Wewe angalia walifungwa nyumbani na Besiktas ya kutoka Uturuki mkondo uliomalizika, na Besiktas imekwenda Monaco, ilikuwa imefungwa mechi ya kule nyumbani, lakini hapa Ajabu ni kwamba kama jana ulitarajia Basel kwa kuwa imeshinda ugenini ifunge CSK nyumbani, mambo yakawa tofauti.
Bana. Maanake uko nyumbani mcheza kwao utuzwa na utunzwa.
Sasa hapa Besiktas ilishinda kule Ufaransa, haitakuwa lele mama kwamba pia moja kwa moja watashinda hii Monaco. Porto Leipzig, mechi tamu, mechi nzuri. Hizi timu ukiangalia timu zote Hasani unaona ni kama sare, lakini angalia Besiktas ilivyo. Inahitaji tu sare, na Leipzig wamekuwa na tabu mechi mbili dhidi ya Bayern Munich kwenye ligi, kombe la Ujerumani wamemaliza wakiwa wachezaji 10.
Washaponyoka bwana.
Naona wao Porto nyumbani lazima washinde Leipzig.
FC Porto. Na mwisho kabisa tuangalie kundi la H. Kundi la H, kundi la Naam. Borussia Dortmund dhidi ya Apoel Nicosia. Apoel umenikosea.
Manake jana Ben hakufika.
Kisha Harry Kane na jana bwana
Amfa Pidi alikuwa anauliza Ben atafika? Yani Ben hakufika.
Ben hakufika.
Hapo umeuliza swali la Harry Kane na Ronaldo, tutaona mechi ambayo kwamba pia tutakupeperushia Radio Maisha. Ameanza mazoezi, alikosa mchezo wa Man U, Harry Kane, upo uwezekano akacheza. Nani pia ameanza mazoezi, mtoto wa nyumbani Victor Wanyama, ingawaje nafikiri mapema sana hatokuwepo. Baada ya kwenda sare kule ugenini, na unakumbuka goalkeeper Spurs alifanya kazi kubwa sana. Hugo Lloris. Tunatarajia vita leo pia ni Ronaldo dhidi ya Hugo Lloris, mlinda mlango.
Glories, naam.
Na pia Dele Alli
Wasemaje kwamba Dele Alli kuna wachezaji bwana.
anarejea baada ya marufuku ya mechi 3 na alipoteza nafasi ya wazi dhidi ya Man United. Kwa hiyo tutaka tumuone atafanyaje dhidi ya Real Madrid. Angalia Dortmund ni kama
Sasa hivi umepiga upatu nani? Maana hujasaidia watu wa nini wa Betina hapa.
wawekezaji. Ajabu kwamba Spurs walipata alama kule ugenini. Niliwaona walivyocheza dhidi ya Man United na usisahau wakafungwa. Real Madrid nao pia wakafungwa na Girona 2-1, timu ya Olunga. Ushapata? Mtazamaji mmoja akawa anasema kwamba isingekuwa Olunga anachezea Girona angeanzisha betting resistance movement. Lakini hapa sasa nini kitafanyika? Spurs dhidi ya Real, sijui kwa nini naona sare. Maana ni timu zote zina alama 7, zimefunga mabao sawa ya Ronaldo na vile vile ya Harry Kane ni sawa, lakini Dortmund imeangusha wengi sana.
Sare. Alafu wajua Spurs wanauogopa uwanja wao wa Wembley.
Ehe, ndio hilo sasa, hilo la uwanja litajitokeza.
Borussia Dortmund hapo mmenikosea.
Walikwenda ugenini wakaenda sare. Leo nafikiri Dortmund, sidhani kama Apollo atawakosea. Dortmund watapata ushindi wa zaidi ya magoli 2.
Ndio michuano ya leo mpenzi mtazamaji, tupitie basi arafa unazo ama umeziweka mfukoni?
Chungu nzima.
Naam, tuanzie wapi? Felix Arapron anasema bila shaka Harry Kane amefika na hata kupita kiwango cha CR7 na pia Messi. Hapo ni kauli ya Felix Arapron huyo. Korir Lane anasema yes, Kane now is the great man. He is now the same level na Messi. Chris Ogondo anasema Kane kidogo hajafikia kiwango cha Ronaldo lakini ana yuaja. Leo watadraw ama wachape Real. Somo?
Naona Shiko Tyrus Kante, yeye ni shabiki wa Chelsea, anaambia jana kwamba alikuwa anakwenda kutazama mpira wakati anatafuta kiti. Tayari Chelsea ishafungwa bao, ilifungwa dakika ya kwanza, lakini leo ana imani kwamba Spurs watapata ushindi. Mwingine anajiita Capturoid T anasema mbona anahisi kwamba Ronaldo atafunga bao kwenye mechi ya leo.
Bao.
Kwa hiyo anayempigia upato Ronaldo, manake Ronaldo na ukiangalia na katika La Liga ana bao moja tu, lakini klabu bingwa ana mabao 5 tayari. Kwa hiyo tunatumai ataendeleza rekodi nzuri baada ya kushutumiwa na vyombo vya habari kule nyumbani walipofungwa na Girona. Mwingine hapa anasema Bwana Dura anatufuatilia vizuri, asema jana Atletico Madrid imemnyima 400,000.
Patrick Opio anasema huwezi ukalinganisha Harry Kane na Ronaldo, bado ana mengi ya kudhibitisha katika kisoka. John Karuti Githiga anasema bado hajafika na hawezi. Alan Argodes nafikiri nimeliwa anasema Mutuku Fred anasema ako ligi tofauti na CR7, mfalme na gwiji yule.
Ali Festus anasema ndio, ila kwa mwekezaji leo Harry Kane bado. Ati anasema Spurs ipewe kichwa, yani itashinda. Wilfred Musyoki anasema hii show ya Zilizala unibamba sana, klasi kinyozi. Anatizama kipindi. Shabiki wako huyo.
Marando Ben aka Pa yupo Kilgoris Town na anatutazama. Amos Kurina anasema ndio, Harry Kane amefikia kiwango cha Cristiano Ronaldo kwani yeye ndiye mfungaji bora wa mabao wa msimu uliopita. Mohamed J anasema bado sana, mimi ni shabiki wa Messi lakini CR7 huwezi mlinganisha na Harry Kane. Asante.
Mwisho hapa Gibbs Obigo anasema bado Harry Kane anamuona bado na anasema KTN mwaletee hizi mechi bwana, wanakosa uhondo. Hamisi Omari anasema Harry Kane anahisi bado hajafika.
Silas anasema la, Kane ni moto wa karatasi tu, tumpe muda, akifaulu kulitoa kombe hili basi hapo ndio atakuwa ametosha hata kushinda Ballon d'Or. Amos Korir, jumbe ni nyingi. Mutuku Fred, asante sana. Mwalimu Kitush, Isaac Terer, Real Madrid is real. Hamis Omar, nyingi bwana. Shizlamalin. Lakini tuwakumbushe tu watazamaji kwamba leo ni ile siku ya We are the champions.